Tukadai katiba mpya. Tukipata katiba mpya, wananchi ambao wengi ni vijana, tutakuwa na nguvu, tutakuwa na mamlaka ya kuamua nani awe mbunge, nani asiwe mbunge, nani awe diwani, nani asiwe diwani. Tutapata wawakilishi imara waliotokana na sisi, watakwenda bungeni kusimama kutupigania na kutusemea. Tutapata madiwani imara waliotokana na sisi, watakaokwenda manispaa na halmashauri kusimama kutupigania na kututetea. Tukipata katiba mpya, kutakuwa na uwajibikaji. Viongozi wataheshimu sauti za wananchi, viongozi wataheshimu sauti za vijana katika kutatua changamoto zao. Tutashirikishwa panapostahili kushirikishwa, hatutopuuzwa na kuwekwa pembeni kama inavyofanyika sasa hivi. Tukipata katiba mpya, tutakuwa na taasisi imara, strong institutions. Tutakuwa na taasisi imara kama jeshi la polisi. Jeshi halitofuata maagizo ya wanasiasa. Jeshi litakuwa na uwezo wa kujisimamia na kulinda haki zetu. Tukipata katiba mpya, tutakuwa na bunge imara, bunge ambalo sio tawi ya Chama cha Mapinduzi, bunge ambalo sio tawi ya chama na serikali. Tukipata katiba mpya, tutapata mahakama huru, mahakama ambayo itakuwa inatafsiri haki zetu na kutupa haki walioonewa kupewa haki, au ambao waliumizwa kuadhibiwa. Tupambane tupate katiba mpya, vijana wenzangu. Tukipambana kupata katiba mpya, tutakuwa na idara ya usalama wa taifa inayojali maslahi ya taifa na sio maslahi ya watawala madarakani. Tukipata katiba mpya, mienendo na tabia za watumishi wa umma wanaojifanya miungu watu katika ofisi za umma, wanaoishi na kula, kulala na kununua magari kwa kodi zetu, watatuheshimu. Tabia zao zitanyooshwa. Katiba mpya itaweka mifumo imara ya uwajibikaji. Watatuheshimu, watatuona sisi ni mabosi zao na sio watumwa wao. Tukipata katiba mpya, tutakuwa na uchaguzi huru na haki ambao utawajibika, ambapo uwajibikaji utakuwa mkubwa, sababu viongozi watahofia kuwajibishwa na wananchi wakati wa uchaguzi. Leo hii viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wewe kijana wakupe ajira na wasikupe ajira, wewe kijana upate mkopo ama usipate mkopo, wewe kijana upate uwezeshaji ama usipate, wewe kijana upate elimu ama usipate, viongozi wa Chama cha Mapinduzi hawajali, kwa sababu maamuzi ya nani kuwa kiongozi wanao wao mikononi mwao na sio nguvu ya wananchi. Twendeni tukapambane, twendeni tukachukue mamlaka yetu, kudai mamlaka yetu ili tuweze kuwajibisha viongozi walioko madarakani. Tukipata katiba mpya, ushiriki wa vijana kwenye vyombo vya maamuzi utakuwa mkubwa. Ushiriki wa vijana bungeni utakuwa mkubwa. Ushiriki wa vijana katika baraza la wawakilishi utakuwa mkubwa. Ushiriki wa vijana kwenye baraza la madiwani, halmashauri na manispaa utakuwa mkubwa.